Ya kumiliki kwake.
Mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu, Kwa kuvisoma vitabu.
Yeye Danieli ati nini? Na nyinyi mnasomanga lini? Danieli anasema kwa kuvisoma vitabu
nalifahamu hesabu ya miaka,
alifahamu hesabu ya
ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ili ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu.
likisema Kwa hivyo Danieli alielewa miaka ambayo Mungu alikuwa ametabiri ambayo Yerusalemu itatekwa nyara.
Itatekwa nyara.
Alielewa kwa kuvisoma.
Kwa kusoma.
Wengineo hapa waelewe matukio ya siku za mwisho, na siku ya mwisho iko karibu, na wengineo hawaelewi.
matukio ya siku za mwisho, Hawaelewi.
Lakini ili tuelewe, tunafaa kusoma vitabu.
Vitabu.
Hata Yesu alipokuwa duniani alisoma vitabu za manabii. Luka 4 aya yake ya 17. Wewe ni nani unakosa kusoma? Na ukikosa kusoma utakuwa giza, Weka Biblia, soma vitabu za manabii, wakwambie Mungu ameficha siri zake hapo.
utakuwa gizani.
Kwa hiyo kitabu siri zimejaa kibao hapo tu ndio itakwambia tunaelekea wapi.
Elekea wapi?
Soma hiyo.
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Yesu alipoingia ndani ya sinagogi alipewa nini?
Chuo cha nabii Isaya.
Hakupewa tablet, si ndio?
Kabisa.
Na wewe unapea mtoto wako nini?
Tablet.
Acha nimnunulie simu kanalialia, si ndio?
Kabisa.
Ni information gani atatoa hapo?
Vituko tu.
Ni information ya kupeleka Yesu alipewa kitabu cha nani?
jehanamu. Cha nabii Isaya.
Nunulia mtoto wako vitabu, Biblia, aweze kujifundisha, aelewe Mungu, ataokoa maisha yake.
aelewe Mungu,
Soma andiko.
Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, palipoandikwa.
akakifungua chuo, akatafuta mahali palipo Kumbe alipewa kitabu cha nani?
Cha nabii Isaya.
Cha nabii Isaya. Wote ambao wanasoma Biblia wataelewa ni wapi tunaelekea, ni wapi tunaelekea, Lakini Wakristo wengi leo wamelala, wanasema hawana haja na Biblia tena.
tunaelekea, tunaelekea.
Wengine walinunua Biblia wakaziweka juu ya mlango, anasema ili shetani akikuja ananyuma mbio, akionana na hiyo Biblia aone kwa mlango hawezi ingia, Nani alikwambia shetani anaogopa Biblia?
hawezi ingia.
Shetani anaifahamu na anaisoma ndio aweze kupata ujuzi wa kudanganya watu, Anaijua vizuri sana.
kudanganya watu.
Si alitumia maandiko si ndio?
kabisa, Naam.
Si ndio?
Kabisa.
Niwaonyeshe ama nisiwaonyeshe?
Waonyeshe.
Si ndio?
Kabisa.
Kuna maandiko alitumia, Luka 4 mstari wake wa 8.
alitumia.
Sikiliza. Alafu niambie shetani alitoa wapi hiyo? Alikuwa anasoma Biblia. Soma hiyo.
Inasema hivi. Yesu akajibu akamwambia.
Yesu akajibu akamwambia shetani, imeandikwa,
imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudie peke yake.
Teremka.
Akamwongoza mpaka Yerusalemu.
Shetani akamchukua Yesu mpaka Yerusalemu,
akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
akamweka katika kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini.
jitupe chini, Kwa maana imeandikwa.
kwa maana Ati shetani anasema Kumbe hata yeye anajua maandiko.
kwa maana imeandikwa.
Akamwambia siwe ni mwana wa Mungu na imeandikwa.
Imeandikwa.
Imeandikwa aje?
Atakuagiza malaika zake wakulinde.
Ataagiza malaika zake wakulinde.
Wakulinde.
Kwani alinukuu wapi shetani? Alinukuu wapi? Zaburi. Zaburi ngapi? 91 verse 1. Wewe ndio unajua ama 92? Soma hiyo. Alinukuu Biblia.
Biblia.
Alinukuu Biblia, si ndio?
Naam.
Hujafika?
Nimefika. Ni 91:10.
91:10. Soma hiyo.
Inasema hivi. Mabaya mabaya atakupa wewe,
mabaya hayatakupata wewe,
wala tauni haitakaribia hema yako,
wala tauni haitakaribia hema yako.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake, Malaika zake wakulinda katika njia zako zote.
kwa kuwa atakuagizia nini? Na shetani aliambia Yesu, malaika watakulinda, watakushika, Tunaona alinukuu katika kitabu cha Zaburi.
watakulinda, atakuagizia malaika zake.
Shetani anajua Biblia, Biblia ni kuweka juu ya meza watu wasome, watu wasome.
anajua Biblia. wasome,
Mwingine aliweka chini ya kitanda, chini ya pilo, ili asiote vibaya, Sema haki, nikiweka Biblia hapa siwezi nikaoa, Acha kujidanganya.
asiote vibaya. siwezi nikaota.
Kazi ya Biblia ni Biblia ifunguliwe, watu waisome, watu waisome, na wanafaa kukubaliana na information ambayo inapatikana kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Lakini kuna mikora wengine wanajiita mapasta, lakini wanakataa kitabu cha Danieli, wanakataa kitabu cha Ufunuo, kitabu ambacho kinapatikana na hao wanyama.
waisome, mpaka Ufunuo. Cha Ufunuo,
Wanasema hiyo kitabu tutakuja kufundishwa mbinguni, si ndio?
Kabisa.
Sivyo ndio wanasema?
Naam.
Nani alikwambia ati hizo tutafundishwa mbinguni? Si wacha tuulize Mungu. Ufunuo 1 mstari wake wa 3. Je, hii kitabu cha Ufunuo mapasta leo duniani wanasema tutasomea mbinguni. Wewe Mungu unasema aje? Soma hiyo.
Ili asomaye Heri asomaye, heri asomaye, heri asomaye na wao wasikia maneno ya unabii huo,
Ati nini? Mungu anasema heri asomaye na wao wanayesikia maneno ya unabii huu.
ya unabii huo na kuyashika yaliyoandikwa humo.
Kwa hivyo Mungu anataka tuisome, anataka tuisikie, na anataka tuisome na tuifahamu ili tuweze kuokoa maisha yetu.
Tuisome, tuisikize, tuisome na tuifahamu.
Mtu asikudanganye. Mambo yote ambayo Mungu ameandika kwenye Biblia anataka tujifundishe. Kumbukumbu la Torati 29:29. Sikiliza hiyo. Mungu anataka watu waelewe, na watu kama wangechukua hiyo hatua tungekuwa mbali. Huenda hata korona ingetupata duniani, ingekuwa tulishaenda mbinguni. Soma hiyo andiko.
Inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu.
Kama kuna mambo ya siri ambayo Mungu hataki watu wajue, ambayo tutaenda kujulia mbinguni, hiyo yanabaki kwake, hawezi akaandika.
Akaandika, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Teremka. Lakini mambo yaliyofunuliwa, kitabu cha Danieli kimefunuliwa, si ndio?
Yaliyofunuliwa kabisa, Naam,
Na kitabu cha Ufunuo si kinaitwa cha Ufunuo Kwa hivyo kimefunuliwa, Mambo yaliyofunuliwa
kabisa. Imefunuliwa. Ni yetu sisi na watoto wetu milele.
ni yetu sisi na Soma. Tusome Biblia.
Tusome Biblia.
Basi nafikiri nitaweza kupata kopo la maji. Nafikiri unaingia kipindi cha lala salama. Kwa hivyo mwalimu jipange. Waislamu tunawaita Waislamu wakuja watuambie kwa nini wanaamini Mtume Muhammad, si ndio?
Kabisa.
Sisi tunasema hatumwamini.
Hatumwamini.
Kwa nini?
Nabii wa uongo.
Qurani 4 aya yake ya 79. Sikiliza hii. Ukiwa na rafiki yako Muislamu, mwambie leo kumekujwa Mwiki Formula State, si ndio? Kuna mtu anakataa utume wa nabii nani?
Nabii Muhammad.
Maana hao pia nao wanafaa wahubiriwe wokovu na uzima wa milele.
Wa milele.
Soma hiyo andiko.
Inasema hivi. Qurani 4
Aya yake ya 79.
79.
Sikiliza, soma hiyo.
Inasema hivi. Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Muhammad anaambiwa wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini.
na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako, Nafsini mwako mwenyewe umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Teremka. Teremka.
Nasi nasi
Ati nini? Kwa hivyo kuna kikundi ambacho kinaitwa na nasi.
nasi nasi tukakupeleka kwa watu kuwa mtume.
Kwa hivyo kikundi ambacho kinaitwa na kilimpeleka Muhammad kwa watu kuwa, kilimpeleka kwa Muhammad kuwa, Kikundi hicho kinasema na na tumekupeleka
Nasi kwa mtume, kwa mtume. Nasi nasi kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
ni Kwa hivyo wakati Muhammad anatumwa, Mwenyezi Mungu alikuwa anaangalia nasi wakimtuma.
Alikuwa shahidi, Wakimtuma.
Kwa hivyo Mungu hakuhusika katika kumtuma nani?
Kumtuma Nabii Muhammad.
Mwambie hilo andiko lina proof ya kwamba Muhammad hawezi kuwa mtume wa ulimwengu mzima, Tena hajatumwa na Mungu.
Ulimwengu mzima. Hajatumwa na Mungu.
Kwenye hiyo haya wajitokeze, waache kukaa huko misikitini. Si wamezoea kudanganya danganya watu si ndio?
kabisa, Kumekuchwa, Kabisa.
Si ndio? Wamezoea kupata watu ambao hawajui maandiko wanaanza kuambia wewe unamjua Yesu, unajua Yesu alienda sinagogi, Wanaanza kukoroga watu, nasikia wameingia kwa Uislamu, lakini umeingiza kwa mtego.
hapa Mwiki, Sinagogi. Kwa Uislamu,
Hiyo ni mtego, Kwa nini?
Ni mtego.
72 aya yake ya kwanza, sikiliza, acha nikuchanue. Uislamu sio dini ya Mungu, sio dini ya nani?
Sio dini ya Mwenyezi Mungu,
Na mtume hajawahi tumwa na Mungu.
Hajatumwa na Mungu.
Huyo Muhammad tutajua alitumwa na nani? Soma hiyo.
Inasema 72. Inasema hivi,
Na kwani Waislamu wameingia mitini? Tuliwaita jana bado hawakutokeleze, Leo ni siku ya ngapi?
Hawajatokea bado. Siku ya pili.
Wameogopa.
Naam.
Sasa kenye kimebasalia ni kufunga misikiti na kuwabatiza, Lazima wajitokeze watetee jahazi ya Soma hiyo.
Na kuwabatiza. Ya Allah. Jahazi ya Allah inazama, inasema hivi.
Nani mwenye kuokoa?
Sema
Wajitokeze. Soma.
Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa
Muhammad anasema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia nini?
kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, Qur'ani likasema, majini Qur'ani likasema, Hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu,
Kundi moja la lilisikia nini? Likasema nini? Hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu,
ya ajabu, inaongoza katika uongofu.
Ni nani wanasema?
Ni majini.
Wanasema inaongoza katika Teremka.
Katika uongofu. Kwa hiyo tumeiamini, wakaamini Qur'ani, Katika uongofu, Wakaamini.
Kwa hiyo majini wakaamini, kwa maana inaongoza katika wakaamini. Kwa hivyo kitabu ya majini ni gani?
Ni Qur'ani.
Hiyo ni kitabu ya majini, weka mbali na watoto, usijihusishe ndani, ni hatari. Hiyo ni kitabu ya majini, Wakaiamini.
Ya majini.